Nantala. Naanza na gazeti ya Habari Leo Jumamosi, makontena yaliyokwepa kodi yazidi kuongezeka, uchunguzi bandarini wabaini mengine 58 yaliyoyeyuka, kigogo mmoja atorosha 329 peke yake atafutwa, mabilioni zaidi ya kusanywa siku 7 za wakwepa kodi. Lakini pia Kinana mvaa Lowassa Arusha, Jaji Lubuva naye awaonya wanasiasa kutoingilia kazi za NEC. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari hii inasema Kinana amvaa Lowassa Arusha. Ni katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amemjibu aliyekuwa mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa aliyedai kuwa kazi nzuri anazofanya Rais John Magufuli ni utekelezaji wa sera za vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara wa kampeni za mgombea ubunge wa Arusha Philemon Molel uliofanyika katika kata ya Daraja Mbili jana, Kinana alisema sera ya kupambana na ufisadi ilizungumzwa katika kampeni na Dr. Magufuli peke yake na si Lowassa. Kinana amvaa Lowassa Arusha. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema wanne washikiliwa kwa mauaji ya askari wa Suma JKT. Watu wanne wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya askari wawili wa Suma JKT na unyang'anyi wa kutumia silaha katika benki za CRDB na DCB zilizoko Chanika wanashikiliwa na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Tukio hilo lilitokea Disemba 8 mwaka huu katika benki hizo lilisababisha walinzi hao wawili wa benki ya CRDB kupoteza maisha, huku walinzi wengine wanne wa kampuni ya ulinzi ya SGL wakijeruhiwa kwa risasi. Wanne washikiliwa kwa mauaji ya askari Suma JKT. Habari nyingine anasema Italia yaipa sekondari ya Nyerere milioni 20, lakini pia 28 mbaroni kwa wizi wa nyaya za umeme. Ni jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu 28 wanaotuhumiwa kwa wizi wa nyaya za umeme aina ya shaba wilayani Mwanga baada ya msako mkali uliofanywa na askari polisi kutokana na kukithiri kwa wizi wa nyaya hizo. Akizungumza na gazeti hili jana, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Fulgence Ngonyani alisema kwa kipindi cha miezi miwili katika wilaya ya Mwanga imetokea hali isiyokuwa ya kawaida kutokana na kuwapo kwa matukio mengi ya wizi wa nyaya za umeme. Ni gazeti Habari Leo. Katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema Chadema waangukia kuwa halmashauri ya Longido, lakini habari nyingine pia inasema CWT yataja changamoto inazozikabiliana nazo na Askofu Gadi amkubali Magufuli. Ni gazeti Habari Leo. Na kamata gazeti sasa Jambo Leo, habari kubwa inasema mawaziri waliotemwa walonga, viongozi wa dini wachambua baraza jipya, na wahamiaji haramu wageuzwa dili Dar, wahifadhiwa kwa shilingi 150,000 kwa siku. Idara ya uhamiaji sasa ya chachamaa. Nikiingia katika ukurasa wa pili kuna habari inasema mawaziri waliotemwa walonga, lakini pia wahamiaji haramu wageuzwa dili Dar, na serikali yafuta taasisi za dini. Polisi wa msaka aliyepitisha makontena 329 bandarini. Ni gazeti hili la Jambo Leo. Lakini pia ukurasa wa 4 kuna habari inasema meya Ilala Kinondoni bado kizungumkuti, na watuhumiwa wa makontena 47 waendelea kulipa kodi. Mafunzo ya utalii kuboreshwa, wizara yakabidhiwa magari 19. Habari hii inasema Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi imekabidhiwa magari 19 kwa wadhibiti wa ubora wa elimu nchini, lengo likiwa ni kudhibiti ubora wa shule katika halmashauri, wilaya na kanda. Magari hayo 19 ni kati ya magari 51 ambayo yalitakiwa kutolewa na yatasaidia kudhibiti ubora na kuongeza ufanisi wa kazi katika sekta ya elimu nchini. Wizara yakabidhiwa magari 19. Wakazi Dodoma wapatiwa msaada, lakini mkurugenzi achaguliwa umea Tabora na madiwani wachagua mwenyekiti wao. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Mtanzania, fikra ya kinifu, habari kubwa inasema mawaziri wa JPM waibua maswali, wanaotajwa wapo hapa, lakini pia Uzanzibar Hussein Mwinyi pamoja na Makame Mbarawa wanatajwa pia hapa, lakini umea wazidi kuivuruga CCM na Chadema. Nikiingia katika ukurasa wa pili kuna habari hapa inasema watuhumiwa 40 wa makontena wawekwa rumande. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watumishi 40 wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA na TRA.
Wanaotuhumiwa kula njama za kuikopesha serikali mapato. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova alisema jeshi hilo linawashikilia watumishi 26 wa TRA na watatu wa bandari kavu ICD ya Azam. Haya, vyama 1268 vyafutwa, lakini wakwepa kodi walipa bilioni 10. Umea waivuruga CCM na Chadema. Habari hii inasema hivi: uchaguzi wa umea katika manispaa mbalimbali umedaiwa kuwa ni kuanza kuivuruga Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kutokana na kuvurugwa huko, vyama hivyo vimeanza kulazimisha kutumia mbinu mbadala kuhakikisha vinashinda uchaguzi huo unaofanyika nchi nzima. Moja ya mbinu wanazodaiwa kutumia ni kulazimisha wabunge viti maalumu kwenda kujisajili katika manispaa za mikoa mingine kama madiwani ili waweze kupiga kura katika uchaguzi wa umea. Ni gazeti Mtanzania. Gazeti Zanzibar Leo, Kinana afichua siri uteuzi wizara 4, asema wabunge walikataa uteuzi. Balozi Seif aagiza mikataba nyumba za serikali na bilioni 10 za makontena za rejeshwa TRA. Samia ateta na mabalozi wa Malawi na Norway. Nikiingia ukurasa wa pili kwenda watatu, kuna habari hapa inasema UVCCM yapongeza baraza la mawaziri, lakini pia Balozi Seif aagiza mikataba nyumba za serikali, na rais mpya Argentina kupambana na rushwa. Ni habari za kimataifa gazeti hili la Zanzibar Leo, ambapo inasema rais mpya wa Argentina Mauricio Macri katika hotuba yake ya kwanza ameahidi kupambana na rushwa na kuelezea wazi kuwa hatakuwa na huruma kwa mtu yeyote atakaye kwenda kinyume na sheria za nchi hiyo bila kujali uhusiano wake wa kisiasa. Kauli hiyo aliitoa mara baada ya kula kiapo cha urais, ambapo Macri aliongeza kuwa amepokea madaraka huku akijua kuwa amerithi changamoto nyingi na kusema kwamba kwa yeye siasa ni kufanya kazi pamoja na manufaa ya watu. Ni gazeti Zanzibar Leo. Gazeti Majira, habari kubwa inasema wasomi wampa mbinu Magufuli, ni mawaziri kutosaini mikataba ya uwekezaji hadi ijadiliwe bungeni. Msomi asema ukimya wa katiba iliyopo usimfunge mikono rais. Sakata la kontena TPA vigogo 40 mbaroni. Ni gazeti la Majira. Lakini pia kuna habari hapa inasema madiwani waanza kwa kugoma kujadili taarifa, na Lissu apiga debe falsafa ya Magufuli. Habari hii inasema mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu amewataka wananchi kutekeleza falsafa ya Rais Dr. John Magufuli ya hapa kazi tu kwa uchaguzi akasema kwani uchaguzi umekwisha malizika na kinachotakiwa ni wananchi kufanya kazi. Tundu Lissu alisema hayo wakati sherehe ya kuwashukuru wananchi na ni wadau wakiwemo wanachama wa viongozi wa Chadema wa jimbo hilo wilayani himo kwa kuwa kiwango cha kura zake kiliongezeka maradufu zaidi ukilinganisha na mwaka 2010. Lissu apiga debe falsafa ya Magufuli. Lakini homa ya nguruwe yaikumba Mwanza. Hatari sana ugonjwa. Mkoa wa Mwanza umekumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nguruwe, African Swine Fever, katika wilaya ya Nyamagana, kata za Mabatini, Mirongo, Kishiri, Buhongwa na Igoma. Hivyo wananchi wameshauriwa kuchukua tahadhari. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa jana na kamishna na Dr. Yohana Sagenge kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, kutokea kwa mlipuko huo kumethibitishwa na uchunguzi uliofanywa na maabara katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA. Taarifa ilieleza kwamba ugonjwa wa homa ya nguruwe unasababishwa na virusi vinavyoitwa African Swine Fever Virus. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, madhara yake ni makubwa kwani wafugaji na kiuchumi, kwani husababisha vifo kwa nguruwe kwa 100% kwa walioambukizwa. Homa ya nguruwe yaikumba Mwanza. Haya, uchaguzi wa meya Ukawa Ilala wamtaka Magufuli ajitose, na siku 7 za Magufuli zarejesha bilioni 10. Ni gazeti hili la Majira. Raia Tanzania kasheshe makontena, Kova aweka dau kumsaka aliyetoroka Somaliland. Ni msiri wa bosi wa TRA aliyemtoroka mapema Majaliwa. Kova atangaza zawadi nono kwa atakayesaidia kumpata. Siku 7 za Magufuli zaingizia serikali kodi ya bilioni 75. Magufuli akwepa safari kwa Malkia, tangu apishwe amekwenda Dodoma tu.